Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo tumekuletea jinsi ya kusuka nywele za njia. Kwa wewe uliyekuwa na ndoto ya kusuka na haujui hata namna gani ya kushika nywele, hii video ni kwa ajili yako. Utaanza kwa kutoa malaika za mbele, yani hivi vinywele vya mbele. Lakini kama hauna malaika ni sawa. Kisha utakata mstari wa katikati. Mstari huu unakuwezesha wewe kujua ni nywele ngapi utasuka. Pia unakuwezesha kunyoosha mstari wa nywele zako. Mnatakiwa muwe mnakata mstari katikati ili nywele zitoke zimenyooka zote. Alafu hizi zingine utazifunga ili zisikusumbue kipindi unasuka. Sasa kwa mimi hapa nimepanga nitasuka nywele 6, kwa hivyo upande mmoja nitakata nywele 3. Nitaangalia ambapo nywele zitakuwa na usawa sawia. Nitakata mwanzo mpaka mwisho mstari ulionyooka, na kwenye ukataji mbele utakata sawa sawa hadi katikati, yani iwe inaenda kama imelingana, ila mwisho utaminya kidogo, utapapunja. Hizi zingine tunazibana ili zisije zikatusumbua wakati wa kusuka. Alafu sasa tunaanza kushughulika na hii hapa. Utatoa malaika vizuri, alafu utakata kanywele kadogo, yani utatoa kanywele kadogo kwa mkono wako haka. Kisha utachukua nywele kutokea juu, utakuwa unaivuta kwenye kale ulikokatoa haka ambako umekatoa kapo sikioni. Unakavutia kanywele pale. Hii ya juu unaivuta hadi pale kwenye nywele iliyopo sikioni. Utaanza kusuka kwa namna hiyo. Na jinsi ya kusuka ni kama hivi ninavyofanya hapa. Unavuta nywele, unaikutanisha na hizi za huku ndogo, alafu unatia kidole gumba, unabadilisha. Yani hatua ya kwanza unavuta nywele kuileta huku chini, hatua ya pili unaweka kidole gumba, hatua ya tatu ile ya chini unaipandisha juu, yani unakuwa una twist kama hivi ninavyofanya. Naomba uniangalie vizuri kwa maana vitendo ni zaidi ya maneno. Naamini utaelewa. Utasuka kwa utaratibu huo nywele yako yote, usiwe na haraka kipindi unajipendezesha. Cha kuzingatia wakati unasuka nywele hii, usiwe unachota nywele nyingi nyingi. Chota kanywele kadogo, alafu uhakikishe umekaza. Yaani unavyoivuta kuja huku pembeni ukaze, nywele isilegelegee, ndio itakupa muonekano mzuri. Hivyo utasuka mpaka mwisho, usiwe unarukia rukia nywele, yani unachota nywele nyingi. Chota kulingana na usawa wa pembeni. Utasuka hadi mkia wako. Nywele ni rahisi sana endapo utakuwa umeniangalia kwa uzuri, na kama haujaelewa nitarudia inayofuata na itakayofuata. Naamini utaelewa na ndoto zako zitatimia. Utasuka mkia mpaka mwisho, muwe mnafikisha mkia mwisho. Unaona nywele yangu ilivyonyooka ni nzuri kwa kweli. Unakuja nywele ya pili, utapima usawa wa hadi katikati inafikia nywele wapi. Kwa hiyo utakata mstari wako, na kukata ni kama nilivyoelekeza mbele na hadi usawa wa katikati, nywele inatakiwa ikatwe kwa kulingana. Alafu huku nyuma unaiminya kidogo kutokana na uso kwa mbele ni mpana, alafu nyuma waga ni padogo. Hizi zingine utazifunga ili zisikusumbue, kisha utatoa malaika zako. Utatoa malaika kwa mbele, halafu sasa tunaanza kushughulikia hii nywele. Utakata kanywele kadogo haka kwa chini huku, alafu utachukua nywele ya juu. Hizi za juu unatakiwa uwe umezishusha kwa chini, lakini ukiona kama chini zinakusumbua utakuwa umezipandisha kwa juu. Kwa hiyo utachukua kanywele kadogo unakavutia chini, unaweka kidole gumba, alafu huku kwenye kanywele kadogo unakapandisha kama hivi ninavyofanya. Alafu ile ulioivuta utaivuta kwa mkono mwingine ili isogee. Kisha utavuta tena nywele nyingine, utaweka kidole gumba, halafu utakuwa unaitoa, yani unafanya kama kutwist, unaitoa kwa mkono mwingine. Hii ulioivutia, hii unayoivuta italazwa na kidole gumba cha mkono huo huo, alafu mkono mwingine utatumika kutoa ile nywele iliyopo huku chini na kupandisha nywele nyingine. Namna hiyo utafanya mpaka mwisho. Ni rahisi sana endapo utaniangalia kwa umakini. Na huu mtindo ni mzuri kwa wale ambao hawajui namna ya kusuka, kwani ni njia lakini za upande mmoja, unakuwa hauvutii na upande mwingine. Kwa hivyo kama wewe haujui kusuka, kwa kuanza kujifundishia ni bora ukaanza na hii namna ya usukaji. Utasuka mpaka mwisho wa nywele yako, na hakikisha ukiwa unasuka unazingatia kuvuta nywele, nywele isilegeelegee. Kipenzi changu, kama unafurahia mafunzo yangu, naomba usubscribe hapo chini kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili uwe mwanafamilia wa Urembo na Princess Zey. Kwenye kusuka kuna kuchoka, ukichoka utanyoosha mikono yako. Msio mnadhania watu hawachoki, wanachoka, lakini kwenye kujipendezesha hautakiwi kuchoka. Unaona nywele ilivyonyooka, alafu inaleta mwonekano mzuri na ni wa kitofauti. Utakuja nywele ya katikati pia na yenyewe, hatua ni zile zile. Unaichana nywele yako, kisha utatoa malaika hizi za mbele. Malaika unatoa kwa mswaki. Kama una kamswaki, maana ndo kanatoa malaika vizuri. Malaika ni hivi vinywele vya mbele ambavyo vimetokeza vilingani usawa na nywele za nyuma. Halafu utaanza kusuka kama kawaida. Unachota kanywele kadogo, upande wa chini. Hii njia hautakiwi kukata mstari miwili. Alafu unavuta nywele yako hadi kwenye kale kanywele kadogo, utagandamiza na kidole gumba cha huo mkono uliovutia nywele huku juu, kisha kale kanywele utakatoa kukapandisha juu. Utafanya tena namna hiyo hiyo, utakuta umetengeneza vinjia vitatu mkononi. Namna hiyo utasuka nywele yako mpaka mwisho. Nywele zitakuwa na mwonekano kama huu. Ulivyofanya huku ndivyo utakavyofanya huku. Na kama hivi inakuwa nimemaliza nywele zangu zote, ninatakiwa kuwa na jeri. Alafu hizi malaika sasa, hapa ndipo nitakapokuja kuzishughulikia. Utaweka malaika zako kwa namna unayotaka wewe. Kwa mimi hapa nimeona ndio mtindo rahisi wa kuweka malaika zangu namna hii. Na huu ndio mwonekano wangu wa mwisho. Nywele ni nzuri. Unaweza ukaweka viurembo ili kupendezesha zaidi. Hizi ni nywele za mkono na unaweza ukaenda nazo sehemu yoyote ile. Kama umependa video yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wapendeze kama wewe. Asanteni na kwaherini.